Rais wa Yanga Injinia Hersi Said leo ametangaza kadi mpya za wanachama, lakini kubwa kuliko yote, hii ni kadi ambayo inakuja kuwa mbadala wa N-card kwa mashabiki wa Yanga ambao mara nyingi N-card wamekuwa wakiitumia kuingia uwanjani, lakini leo Injinia Hersi ametangaza hizi ni kadi mpya za wanachama wa Yanga ambazo watazitumia kuingia uwanjani pasipo uwepo au wa kutaka kuwepo na N-card kama ni njia ya kukata tiketi kwa urahisi na kuingilia uwanjani. Lakini sasa hivi wana kadi mpya za wanachama ambazo zitakuwa zina uwezo wa kufanya kazi ile ilikuwa inafanywa na N-card.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo, siku muhimu. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi ambao wako meza kuu, kiongozwa na mwenyekiti wetu wa bodi ya ligi, mzee wetu Mzee Mguto. Chukua fursa hii kukutambua. Lakini pia nitambue viongozi kutoka NBC Bank, benki bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi kutoka Club ya Young Africans. Nitambue uwepo wa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Club ya Young Africans ambao wameungana na sisi leo. Ndugu wanahabari, nipende pia kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Imekuwa ni siku nzuri kwa Club ya Young Africans na siku ya kihistoria kuweza kuingia makubaliano yanayotufanya Young Africans kutengeneza mahusiano na kampuni au benki kubwa Tanzania, benki ya NBC. Makubaliano haya ni makubaliano yanayoifanya klabu yetu ya Young Africans kunufaika na usajili wa wanachama kupitia platform za NBC. Wote tunatambua NBC ndio mdhamini wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania, mshirika wetu kwenye maeneo kadhaa ya kimichezo. Lakini leo tunapotengeneza mahusiano haya, hayabaki tu kwenye michezo, yanatoka nje ya dakika 90 ambazo NBC wamekuwa wakidhamini, yanakwenda kwenye kufanya usajili wa wanachama na mashabiki nchi nzima. Wote pia tunatambua kwamba Young Africans ina mfumo wa usajili wa wanachama ambao unaendelea, na wakati tunatafuta solutions za kuhakikisha wanachama wetu wanaweza kufikiwa mahali popote walipo, tuliona iko busara kubwa kutafuta partners wenye nguvu ya kuifanya klabu ya Young Africans ikasajili wanachama wake kwa urahisi zaidi. Na hapo ndipo tulipoangukia kwenye mikono ya NBC. NBC wote tunafahamu nguvu yake kubwa katika kusambaza huduma nchini, huduma ambazo zimeweza kuwa na branch across the country. Lakini pia NBC imeweza kuwa na matawi ambayo yako rasmi nchi nzima na yanatoa huduma ya kwanza kabisa kwa maana first class. Lakini pia NBC imejitawanya kwa kuwa na mawakala zaidi ya 16,000 katika taifa letu la Tanzania. Maana yake ukikosa huduma kwenye benki unaweza kuipata kwa wakala ambao wako karibu na wewe zaidi ya 16,000. Lakini pia NBC imejikita zaidi kwenye mifumo ya kidijitali. Ukiwa ofisini kwako, ukiwa nyumbani kwako, bado unaweza kupata huduma kupitia digital platform za NBC. Katika hizi platform zote, mwanachama wa Young Africans anaweza kunufaika kwa kujisajili kuwa mwanachama wa klabu hiyo, lakini pia akapata huduma bora za kibenki zinazotolewa na NBC. Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza NBC kwa maendeleo makubwa ambayo mmeyafikia na ukuzaji wa brandi yenu, lakini pia ukuzaji wa huduma ambayo mmekuwa mkiitoa. Na sisi kama Young Africans tunafarijika sana kujihusisha na benki bora kabisa Tanzania katika kupata huduma kwa wanachama wetu, huduma zitakazowafanya wawe wanachama, lakini huduma zitakazowapa pia thamani ya miamala ya kibenki ambayo NBC imekuwa ikifanya. Hivyo ndugu wanachama, wigo huu ambao tunauongeza kupitia NBC utakwenda kuwanufaisha nyie. Ziko huduma nyingi sana ambazo NBC inazitoa, lakini pia klabu ya Young Africans itanufaika nazo. Tutakapojisajili na kuwa wanachama wa klabu ya Young Africans, utapata huduma ya kadi itakayokupa huduma za kibenki. Kwa hiyo kadi hiyo itakuwa co-branded card yenye logo ya NBC, lakini wakati huo yenye logo ya Young Africans. Maana yake partnership hii itakutambua kama mwanachama, lakini wakati huo itakupa huduma za kibenki. So kadi itakayotoka itakuwa ni co-branded card. Lakini wakati huo Kadi hii wakati inakupa huduma za kuwa mwanachama Young Africans, lakini kuna huduma kadha wa kadha ambazo NBC wanazitoa. Tunafahamu huduma za kibenki, lakini pia kuna huduma ya tatu ambayo ni kubwa zaidi, huduma ya kuwahudumia wanachama wetu katika eneo la michezo. Wote tunafahamu makubaliano ya serikali katika kuhakikisha kwamba watu wanaingia viwanjani yanapitia N-Card. Huduma hiyo ya N-Card ulipaswa uwe na kadi ya N-Card separate itakayokufanya uingie viwanjani. Lakini kwa kadi hii ya NBC sasa utakuwa una uwezo wa kuingia uwanjani bila kuwa na kadi nyingine zaidi ya NBC.